Unajua Mama Samia anafanya mambo makubwa na tujengea madarasa nini, lakini hatuwezi tukampa majukumu yote akafanya yote, mengine nitakia tufanye sisi kama wazazi ili mambo yaweze kwenda sana, na pia muda upo wa kutosha. Jitahidini msome ili mkapate kila ambacho mlikifuata kutoka form 1 mpaka kufika form 4. Tuko pamoja? Mkitoka hapa michezo michezo ya kwenda si kuangalia mipira si kufanyeje, naomba muache, mpunguze kwa muda ambao umebaki. Pia wazazi, jitahidi kuwakumbusha watoto wenu kwamba mliwatuma kusoma shule, lazima wasome shule, lazima wafaulu vizuri. Ni pamoja na mzazi ukiwa nyuma yake. Tuko pamoja? Najua nchi yetu ina shida ya umeme mpaka saizi tulipofika, umeme ukatika katika, lakini sio kwamba sababu isababishe kwamba wadogo zetu washindwe kusoma. Sio kweli, kwa sababu Mungu alishatujaliwa kuwa na sola, kuwa na vitu vingi sana vya kutumia ili kuweza kuwawezesha watoto waweze kusoma vizuri. Tupo pamoja? Nataka niwape siri moja, maisha ya saizi bila elimu hayawezi kwenda. Mmenye ehe, huyu ndo kila kitu. Make ndo tuliowachagua, ndo viongozi wanaotuwakilisha. Kwa hiyo kwenye matatizo ambayo ameorodhesha hapa, ningeomba mengine atabeba kama alivyo, ataenda kuyapeleka sehemu husika na ataenda kufanyiwa kazi. Si tunaamini hivyo ndugu zangu? Ehe, basi nashukuru sana. Huyu ni mzee wangu ambao tumeishi naye mtaa mmoja Itumba. Huwa nampenda, huwa namheshimu sana. Ni wazee ambao mimi wananipa changamoto kwenye maisha. Nikiona muongeza kitu fulani, na mimi nikirudi mjini naenda kuangalia nifanye nini hapa. Tuko pamoja wazazi? Niko hapa nimekuja kwamba kile kidogo ambacho Mungu amenipatia, wameongea masuala ya generator, tunajua umeme shida, wameongea swala la maji, lakini swala la maji kila mtu anajua kwa wilaya yetu ni shida. Hii shule ya Nakalulu nimeipenda kwa sababu wakati naingia kwenye ofisi ya mkuu wa shule aliniambia nilisoma pale na akasema wana kauli moja ni kutoa zero na kuongeza wano, yani kuongeza ufaulu wa shule. Tuko pamoja? Niwapongeze kwa hilo na pia niwapongeze walimu kwa kazi nzuri ambao wanaifanya, lakini bila ushirikiano wa wazazi nadhani hawezi kufika mbali. Kwa hapa tulipofikia, naomba mkiwatuma watoto shule, angalia matokeo. Mwalimu ameshawatambulisha hapa, ameshawafahamu walimu, na mtoto akifika nyumbani akisha mtoto ametoka shule amekuja nyumbani kwenda, amekuja kusoma, amekuja kucheza. Wametoa nyimbo hapa, sema si bodaboda, si vinyozi wanaharibia maisha. Inawezekana kweli baba, mama au mlezi, inawezekana alikufuata akakwambia baba, naomba labda hela ya biki, hela ya daftari, ukamnyima mtoto, kuona anajiongeza. Ni mambo ambayo nitakia nisisitize kwa wazazi kwamba kama mtoto anakwambia ana shida yote, jitahidi kumsikiliza. Ni kweli unaposomesha mtoto useme unapoteza hela, wewe msomeshe tu, atajua yeye baadaye kwamba anatafuta nini, ili wewe mzazi usiwe na deni. Tuko pamoja?